Okay, katika ukurasa wa Instagram Vanessa Mdee, dada yake na Mimi Mars Mario wa Jua Kali amethibitisha kupata mtoto wa kike ambaye ni mtoto wake wa pili sasa. Mwaka jana I think alikuwa na mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Seven, and this time it's a baby girl. Bado hajatuambia anaitwa nani, lakini ameshare na sisi tu kwamba sasa hivi she has a baby girl. Na hii amepost a short video akiwa pamoja na Rotimi, then wanafurahia, they just chilling, they're happy kwa sababu this time it's a baby girl. So hatukuishia tu kwa Vanessa, ikabidi tusogee pia kwa upande wa pili. Hivi shemeji yetu naye ameposti au ndio hivyo Vanessa naye ndo yeye ndo anajisogeza zaidi. Lakini to other side Rotimi amepost kitu ambacho kinafanana pia, and it says like yeye pia he is excited kwa mtoto wa pili kwa sababu she is a baby girl. Wa kwanza alikuwa ni a baby boy, sasa hivi ni baby girl. Lakini pia kurudi tena katika post ya Vanessa Mdee pale ukurasa wa Instagram, kuna mastaa wengi sana wamekuja na ku comment I congratulation pamoja na emojis za kopa. And mmoja wa mastaa ambao wamepost ni pamoja na Wema Sepetu. Unajua bwana, chimama wetu na chibaba sasa hivi ni mmoja wa watu ambao the real hustling kupata mtoto. And Tanzania nzima inajua kwamba in case Whozu akiwa ni mtu ambaye amemfanya Wema Sepetu kuitwa mama, atakuwa amejiongezea asilimia kubwa sana sasa katika swala zima la career yake. Sasa hivi atakuwa anafahamika sasa, watu watakuwa wanasema mume wake Wema Sepetu ni Whozu. So in career wise, itakuwa imemsaidia kuimprove, na watu watakuwa wanamjua zaidi. Kama ukiona followers wote wa Wema Sepetu, ina maana watakuwa wanamjua pia Whozu in such. So ikiwa Wema Sepetu, I mean Vanessa amepata mtoto wa kwanza, sasa hivi ni wa pili. I think it's a blessing insha Allah kwa Chimama na Chibaba, na wao Mungu atawajalia watapata watoto wengi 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 wengi, and it's a good TV kwa Whozu. Lakini pia hatukuishia hapo. Last time alipozaliwa 7 au ujauzito wa 7 ulipowekwa wazi, msanii kutoka nchi yetu ya Tanzania Jux, ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani Vanessa Mdee, alitengeneza kawimbo ambacho kalikuwa ni kama dedication kwake. And this time Vanessa amepata mtoto wa pili. Is it the same kwamba atatengeneza ka short wimbo au wimbo wa ku dedicate kwamba amepata mtoto wa pili, au sasa hivi atakuwa amesha recover as ex, ameshaelewa kwamba I need to move on? Jux, wewe unahisi nini? Atatoa tena wimbo mwingine au sasa hivi ameshaendelea na maisha yake mengine, yuko na wapenzi wake wengine wengine kichini chini, wakina Paula sijui, ndio inavyosemekana. This is AVmediaTZ, this is Irene Austin. Kusubscribe ni muhimu sana, kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pia ni muhimu kwa sababu ni manufaa pia kwako, kwa sababu Twitter, Facebook, Instagram pamoja na TikTok tunaeleza vitu vingi sana ambavyo ni habari za mastaa wako ambao unawakubali wewe na ungetamani kuzisikia habari hizo. Till next time, thank you.